Asante. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Nebert Kayange na ninashukuru kwa mada iliyoko mezani na ninaipenda sana hii mada kwa sababu kumekuwa na watu wengi wanaojiita baada ya kuitwa na Mungu. Wengine wamefikiri uchungaji ni kwenda kusoma, uinjilisti ni sauti kubwa, labda ualimu ni paka uwe umepangilia masomo mengi. Lakini sasa leo ninadhani nitaweza kuichambua kama ilivyo mada, na niseme tu kwa kifupi kulingana na muda. Tunapozungumza kwa habari ya huu tofauti, kwanza lazima tujue kwamba Yesu akiwa duniani alikuwa amebeba huduma zote tano. Alikuwa amebeba huduma ya ualimu, alikuwa amebeba huduma ya uinjilisti, alikuwa amebeba huduma ya uchungaji. Ukisoma Biblia utakuta anasema mchungaji mwema, lakini pia alikuwa amebeba huduma ya unabii. Kwa mfano kwenye kitabu cha Yohana 4 ukisoma ile habari utakutana na mwanamke ambaye alikuwa ameenda kuchota maji. Yesu anamtabiria, anatoa unabii kwa habari ya kwamba na wanawake watano na hata aliye naye sio wa kwake. Sasa hii tunapozungumza habari ya utume, unabii, uinjilisti, Yesu aliviacha ndani ya kanisa ili kuukamilisha mwili wa Kristo. Kwa mfano kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kusudi lake kwenye 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza kwa habari ya mitume au wainjilisti au walimu au wachungaji, hawa watu waliwekwa kwa ajili ya kwamba kazi ya Mungu iweze kutendeka kwa ubora. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mtume, mtume ni wito ambao umetoka kwa Mungu au ni nafasi ambayo Yesu aliiacha duniani kwa ajili ya kwamba mtume aitende kazi ya Kristo ili mwili wa Kristo ujengeke vizuri. Sasa mchungaji ni nani? Mtume ni nani? Nadhani hilo ndilo swali kubwa. Tunapozungumza kwamba mchungaji, uchungaji ni wito, sio elimu. Saizi watu wengine wanaenda kusoma ili wawe wachungaji, lakini uchungaji ni wito ambao Mungu anaachilia ndani ya mtu kwa ajili ya kuwachunga watoto wa Mungu, kwa ajili ya kuwaongoza watoto wa Mungu. Lakini pia uinjilisti kuna wito na agizo. Uinjilisti kuna wito na agizo. Uinjilisti kuna agizo kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 19, Mathayo 28:19. Utaona nasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Lile ni agizo ambalo Yesu aliwaita wanafunzi wote akawaweka pamoja, alafu akawaambia nenda ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ule ni uinjilisti, mtu anapoenda kwa ajili ya agizo. Lakini kuna uinjilisti ambao ni wito. Uinjilisti ambao ni wito, huu ni uinjilisti ambao unapatikana mtu huyu ambaye ni mwinjilisti anafanya uinjilisti ambao ni wito, unakuwa na msukumo wa kipekee. Asipofanya anaweza akahubiria hata miti. Asipofanya anaweza kaonyeshwa hata watu wanakufa, na anaambiwa kabisa hawa watu wanakufa kwa sababu wewe hujafanya kazi yako. Lakini yule anayefanya kama igiza, asipofanya, akifanya is okay. Lakini tuende sasa kwa ualimu. Walimu pia ni wito. Tunapozungumza walimu ni wito ambao ofisi mojawapo ambao Mungu ameiweka kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo ujengwe kwa ubora. Kwa hiyo mwalimu pia, kuna walimu ambao ni wito, kuna walimu waliosomea. Sasa ukiniuliza walimu wapi waliosomea, mimi sitaweza kukuambia, ila nitakujibu tu kwamba walimu ambaye ni wito ni mwalimu ambaye anasimama kufundisha watu injili ya kweli kwamba watu waende mbinguni. Huo ndio walimu ambao ni wito. Lakini pili, kuna manabii. Tunapozungumza habari ya manabii, kuna manabii kama ofisi, lakini kuna karama ya Roho Mtakatifu kutoa unabii. Mchungaji anaweza akatumiwa au mshirika akatumiwa kutoa roho ya, yani kutoa unabii mahali. Kwa mfano, tulikuwa mahali Morogoro, kidogo tu, tulikuwa Morogoro, Wakati tunaomba, kuna mshirika alikuwa mchawi ndani ya kanisa. Sasa Roho Mtakatifu aliposhuka akamtumia mshirika kabisa ambaye tumeenda naye kwenye huduma. Yule mshirika akasema kuna mtu jina lake anaitwa hivi na yeye ndo anayekwamisha kazi ya Mungu isisonge mbele. Lakini yule hakuendelea kuwa ni nabii, ila alivuviwa tu akasema huo unabii. Baada ya kumaliza akabaki kuwa ni mshirika wa kawaida. Kwa hiyo kuna unabii kama ofisi, lakini kuna unabii ambao Roho Mtakatifu anautoa kwa ajili ya kulijenga kanisa pia. Yaani amekosekana nabii ambaye ni ofisi. Sasa Roho Mtakatifu anatoa unabii katika zile karama. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 12 utaona inaelezewa sana hiyo karama ya unabii. Sasa tukija kwenye eneo lingine la utume, leo kuna mitume wengi wanakaa mjini. Sasa tunapozungumza utume, mtume ni mtu aliyetakiwa kwenda mahali ambapo hapana kanisa, ili akifika hapo yeye aanzishe kanisa, na linapokuwa hawi mchungaji wa hapo, anaondoka anaenda mahali pengine anaanzisha, likikuwa tena anaondoka anaenda mahali pengine anaanzisha. Ndio maana mtume ukiangalia kina Petro walifanya huduma ya mtume au Paulo, lakini Paulo hakuwa na kanisa. Yeye alikuwa anaanzisha makanisa Efeso, anaondoka na anafika hatua anarudi kuja kuyaangalia yanaendeleaje. Manabii wa sasa wamedili kuwatabiria watu vitu vya mwilini, wakati manabii wa zamani waliwatabiria vitu vya rohoni. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme unakutana na nabii mmoja ambaye alikuwa ni anaitwa mzee, nabii mzee. Huyu nabii mzee hakutumika kwa muda fulani, Mungu akaamua kuinua nabii chipukizi ambaye alisimama akaanza kuonyesha utabiri kwa habari ya watu kuiacha njia ya Bwana. Huyu nabii alisimama kwenye mlima akiwa anawaambia watu waache njia kuabudu miungu mingine, waache kutengeneza madhabahu zingine, wamtegemee Mungu. Lakini manabii wa sasa huwa hawasimami kuwakemea watu katika dhambi, wanawatabiria watu wapate vitu vya mwilini na wakaendelee kuishi na dhambi. Nabii yoyote wa kweli anapotoa unabii, hatoi unabii usiokuwa anatoa unabii ambao mbele yake ya huo unabii kuna onyo la Mungu linatembea. Yaani Mungu anaona kwamba, kwa mfano mimi ni mchungaji, anaona mimi nitafika hatua nimeacha njia ya Mungu, nimeanza kutembea kwenye njia nyingine. Mungu anatoa unabii wa kumtumia nabii kwa ajili ya kunitoa nikae kwenye njia ya Mungu. Lakini saa hizi watu wanatabiriwa mambo ya mwilini. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya manabii wa zamani na wa sasa. Ishara ya kweli ya kwamba huyu nabii ni wa uongo ni pale anapotabiri vitu havitokei. Ijapokuwa hata nabii anaweza katabiri vitu vikatokea akawa sio wa ukweli vile vile. Lakini moja ya ishara ambayo kwenye kitabu cha Ezekiel anazungumza, anasema hawa wanabii watasema nimeota ndoto, lakini kumbe wao watasema tumetumwa na Mungu, lakini kumbe hawajatumwa na Mungu. Watasema tumeota ndoto, hayo mambo hayatatimia. Kwa hiyo ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo nabii, mojawapo ya ishara ya nabii kwamba huyu ni wa uongo ni pale anapotabiri vitu havitokei. Kwa hiyo mimi ninawaambia hata yule ambaye ni mtume yuko mjini ameacha kwenda huko ambako hakuna makanisa, ana adhabu yake. Kwa sababu unapopewa nafasi ya kusimama kuwa mtume, manake ni kwamba Mungu amekuamini, anataka uende mahala ambapo hapana kazi ukaianzishe. Lakini ukikaa mahali ambapo hapana kazi, manake hujasimama kwenye nafasi yako. Kwa hiyo mimi cha kusema, wainjilisti, mitume, wachungaji, manabii, mitume au na walimu wasimame kwenye nafasi zao ili mwili wa Kristo ujengeke vizuri, kusiwe na matabaka. Mstari wa siku kwenye Marko 16 na ule mstari wa 15 na kuendelea. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asiyeamini atahukumiwa, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mstari huu ni mzuri sana. Pamoja na kuhubiriwa Injili, Lakini ijulikane kwamba Mungu amelenga watu waamini waokoke.